Nikwambie asubuhi ya leo, na yewe unayenisikiliza saa hii, ya kwamba dhambi yako mkabidhi Bwana Yesu. Haleluya! Usimwambie mwanadamu, atawaambia na wengine, maana huyo mwanadamu ni mbea, inawezekana anaondoka na habari zako, anawaambia wengine na anaziongeza zaidi. Wewe mtazame Yesu msalabani, mwambie Yesu, hapana, haiwezekani, nimeamua kukufuata wewe, nitakutumikia. Wacha watu waseme vibaya, lakini nitasimama na wewe, maana hata nikipepetwa lazima nirudi kwenye ungo, lazima nirudi kwenye ungo. Hata wakinisema vibaya, oh, nitarudi kwenye ungo. Niliwaambia watu mahali fulani, ukipepeta mchele unapodondoka chini, tunaokota mchele tunarudisha kwenye ungo, lakini pumba unaziacha chini. Hata mtu aliyeanguka dhambini bado akipendwa na kanisa, akipendwa na mchungaji, anatembelewa, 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 anashirikishwa na chakula. Wakati fulani anashirikishwa na habari zingine za kimungu, anatembelewa, anahubiriwa. Anapotembelewa wanatamani kumrudisha kwenye nini? Kwenye ungo. Na ule mchele kama ulikuwa umedondoka ukauchanganya kwenye ungo, baada ya kuanza kuupepeta unachanganyikana na ule mwingine, huwezi ukagundua kamchele gani kalikuwa kamedondoka. Kama mtu alirudi dhambini, alianguka jana juzi, mimi sijui, lakini akirudishwa kwenye ungo anachanganywa na wengine na anakuwa msafi kama wengine. Mungu haangalii mambo yako ya jana. Katika Yohana anasema ukijua utanena, ukijua unaweza ukanena, ukiona utashuhudia. Kuna utofauti wa kujua na kunena, kuna utofauti wa kuona na kushuhudia. Sio kila mtu anaweza kukushuhudia ndiye anayejua. Hapana, anayeweza kukushuhudia ni yule aliyeona. Nimesema unapopanda mahindi, kama kuna mahindi hayajaota, unachimba unarudia tena, mahindi yanaota. Haleluya! Lakini sio kwamba umepanda mahindi umeona mengine hayajaota unasema hii achana nayo lilishaharibika. Hapana, mwenye akili unachimba tena unarudia muhindi mwingine. Haleluya! Hata watu ambao wako walikuwa wanasali na sisi wameanguka, tunaona tu ni muhindi ulioozea chini, tunachimba tunarudia tena. Sema amen, sema amen. Ni saa ya kumfuata Yesu kisawasawa. Ni wakati wa kukimbilia kwa Yesu kisawasawa. Usiangalie nani yuko kushoto, nani yuko mbele yangu, nani yuko nyuma yangu, nani ananitazama. Usiangalie hayo, angalia kule unapoelekea. Utazame msalaba. Wanaposema hawezi, unasema ninaweza kwa jina la Yesu. Wanaposema hatafika, unasema nitafika kwa jina la Yesu. Wanaposema utashindwa, tutaishia njiani, unasema Yesu yupo anayenitia nguvu. Haleluya! Usiangalie hayo. Ukiwaangalia hao utakufa kabla ya wakati wako. Ukiwasikiliza watu waliokuzunguka utakufa kabla ya wakati wako. Mtazame Bwana Yesu. Haleluya! Hata kama ni jioni, mwendee taratibu, mwambie Yesu, ninataka kukuona. Yesu, ninahitaji unifariji. Yesu, ninahitaji uniokoe. Yesu, ninahitaji uniinue. Yeye atakuinua, yeye atakupa chakula cha kila siku, yeye atakupa nguvu ya kuwasomesha na wengine, yeye atakupa uweza wa kufanya mambo mengi. Kwa Yesu kuna kila kitu, kwa Yesu ziko baraka tele. Oh, mimi nakwambia hata kama huzioni kwa macho, lakini ziko, zipo, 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 zipo. Haleluya, zipo. Unapoelekea asubuhi ndipo giza linapokuwa jingi. Yaani Wanaingereza wanasema is darkness before noon. Before noon is darkness. Unapoelekea asubuhi ndipo unapoona giza jingi. Unapojifunika blanketi vizuri ndipo wengine wanaamka wanaenda shambani. Wewe unaona baridi unajifunika, mwingine anaamka anaenda ofisini. Unapoona majaribu yameandamana, ujue baraka zako ziko jirani, ziko jirani, Ziko jirani, ziko jirani. Ni swala la wewe kuvumilia kupita ule wakati, uende kwenye wakati mwingine ambao Bwana atasema, sasa mwanangu, pumzika hapa. Haleluya.